Vipi brother?
Safi kabisa kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naam, naona naye umehudhuria katika uzinduzi wa filamu hii ya Kosa. Labda kwa haraka haraka tu, wakati unapewa mwaliko wa kuja kuhudhuria katika uzinduzi wa filamu hii, uliupokeaje na ulijisikiaje kama msanii?
Unajua kiukweli kwanza nimefurahi.
Ndio.
Nimefurahi sana. Alafu pia ni kitu kikubwa sana kwa uzinduzi kama huu.
Ndio.
Ukiangalia uzinduzi zote ambazo tumehudhuria, haijawahi tokea uzinduzi kama huu. Umeona, nime appreciate sana kwa sababu hata mimi najisikia kweli nipo kwenye uzinduzi.
Naam.
Yaani ni kitu ambacho cha kujifunza kwa kiwango kikubwa sana.
Aha, na toka umefika hapa naona umeona mandhari, mazingira na maandalizi mazima. Una kitu gani cha kuwaambia labda waandaaji ama na wasanii wengine kwa namna ambapo wanatakiwa kuandaa tamasha yao ya uzinduzi wa mafilamu kama hivi?
Kwa mtu mwenye akili timamu kwa hili atajifunza, kwa sababu tunapaswa tutengeneze vitu vizuri kama hivi, si kwa sababu ya wasanii. Tujaribu kutengeneza mashabiki wengine ambao walikuwa hawajui sanaa Singida.
Ndio.
Kwa mtu atakayekuja kama hivi, mapokezi kama haya hapa, lazima kwanza ata appreciate na of course mazingira yanapendeza, yanapendeza sana.
Naam.
Mimi ni wasifu, ni kitu kikubwa sana wamekifanya.
Na mashabiki zako wategemee kupata kazi yako mpya kwa muda gani?
Ni suni tu wasubiri kazi itakuja, na sisi tupo kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu tukifanya au kazi tukitaka kufanya uzinduzi, na imani wewe mwenyewe utazipata posti na watu wengine watazipata, tutafanya kitu kilichokuwa bora, kwa sababu ndo malengo yetu na matarajio yetu kuinua sanaa ya mkoa wa Singida.
Asante sana. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay.